Benki ya Kiislamu na Mr. Khalfan Abdallah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha Ijue Benki ya Kiislamu. Katika vipindi vilivyotangulia tulieleza juu ya namna benki za Kiislamu zinavyowawezesha na kuwanufaisha wateja wake kwa kutumia mikataba ya uwekezaji kwa wale wenye kuweka fedha zao, yani deposits, na kwa wale wanaokuja na kuwa wana haja ya mahitaji fulani fulani, imma binafsi, yani personal needs, au wale wanaokuja wakiwa wanahitaji rasilimali fulani kwa ajili ya biashara zao, yani business needs. Na zaidi ya yale ambayo tumetoka kuyaeleza ni kwamba benki za Kiislamu zina huduma mbalimbali. Kwa mfano, kubadilisha fedha za kigeni, yani forex exchange business. Anayetaka kuuza pesa yake ya kigeni anaweza kuiuza katika benki ya Kiislamu, na anayetaka kununua pia anaweza kununua katika benki ya Kiislamu, kwa kuwa huu ni mkataba ambao ni bai'u sarfu, ambao una kanuni zake katika sheria ambazo benki za Kiislamu huzizingatia katika kuuza au kununua fedha za kigeni. Kadhalika, benki za Kiislamu zinawasaidia wateja wake katika kutuma fedha kutoka katika benki moja au benki nyingine, au kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, yani business to business au customers to business. Wote wanaweza kutuma au kutumia benki za Kiislamu kwa ajili ya kufanya money transfers ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Benki za Kiislamu vile vile, kwa kuzingatia masala ya zinazingatia sana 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 juu ya maadili na nidhamu. Kwa hivyo huweka huduma za kipekee kwa ajili ya kina mama mathalan, wakawa wana maeneo yao ya kufanyia miamala ya kibenki bila ya kuchanganyika na wanaume. Lakini vile vile ziko huduma za mtu kuweka vitu vyako vya thamani. Una labda title deed, labda una vitu vingine mbalimbali vya thamani ambavyo nyumbani si mahala salama sana kuwekwa, kutokana na kunaweza kukatokea tukio mbalimbali ya uhalifu au ajali ya moto na kadhalika. Kwa hivyo ukaamua uende ukaweke fedha zako katika benki ya Kiislamu katika kile kinachoitwa safe custody services, yani usalama na ulinzi wa rasilimali yako, na ukawa unalipa tozo fulani kwa huduma kama hiyo. Baada ya kuwa tumeeleza haya na namna zinavyofanya shughuli zake, tumalizie katika mada hii ya Ijue Benki za Kiislamu kwa kueleza changamoto chache ambazo benki za Kiislamu zinakabiliana nazo. Moja ya changamoto hizo ni kutofahamika bidhaa zake. Mteja wengi wanapokuja kuona ya kwamba anahitaji kitu cha milioni 1 ambayo benki inakinunua kwa milioni 1, alafu inamuuzia yeye kwa milioni 100, 1,050,000, anashtuka. Anasema sasa hii si tofauti gani na benki zile za riba? Anaona ile ziada bado ni sawa na kama ile benki ya riba. Anachosahau, na ni muhimu hili lizingatiwe sana, ni kwamba benki ya Kiislamu imenunua kitu ikakiuza kwako, kwa inakupa kitu na we unalipa pesa. Kwa hiyo ni biashara ya mali kwa pesa. Benki za riba haikupi kitu, inakupatia pesa na wewe utarejesha pesa. Kwa hiyo ni mkataba wa kukopesha pesa, yani pesa kwa pesa. Mkataba huo sheria haikubali. Kwa japokuwa anayekwenda kwenye benki ya Kiislamu atalipa hiyo 50,000 katika mali aliyouziwa ambayo iligharimu milioni 1, lakini yeye njia iliyotumika ni njia ya bai'un wa shira, njia ya mauzo, kununua na kuuza kitu kwa pesa, na sio ile nyingine ambayo ni ya kuuza pesa kwa pesa. Hili lazima ndugu mtazamaji ulifahamu vyema sana, na nitatoa mfano mmoja ili ifahamike maudhui hii. Muislamu anakula nyama na asiyekuwa Muislamu pia anakula nyama, lakini nyama ya Muislamu yatakiwa iwe halali. Na moja katika mambo yanayofanya nyama iwe halali ni kwamba kuchinjwa kwake kuzingatie taratibu za Kiislamu. Kuna process inayotakiwa mnyama yule apitishwe mpaka ije ipatikane ile nyama ambayo itakuwa hii nyama halali. Na hivyo ndivyo benki za Kiislamu zinavyotakiwa kufanya. Kwa japokuwa Muislamu anakula nyama na asiyekuwa Muislamu atakula nyama, lakini Muislamu nyama yake anayoitaka ni ile ambayo imechinjwa kwa utaratibu unaowafikiana na sheria, kitu ambacho kwa asiyekuwa Muislamu sio muhimu hilo. Kwa process ni kitu muhimu sana, na tunasema hapa means katika Uislamu, means justify the ends, kwa maana utaratibu unaofuata ndio unaohalalisha kile kinachopatikana, sio tu njia yoyote tu ya kupatia fedha, iwe pesa kwa kukopesha pesa, kwa kutoza watu riba ili upate pesa. La, Uislamu means justify the ends. Utaratibu unatakiwa ufuatwe. Utaratibu wa kuuza na kununua ni utaratibu wa kisheria, japokuwa nyote wewe wa benki za riba na wewe benki za Kiislamu mtakuja kulipa pengine sawa, lakini huyu amefuata utaratibu wa kuuza, wa kununua kitu akalipa pesa, wakati yule amefuata utaratibu wa kukopeshwa pesa na akarejesha mapesa ya ziada, utaratibu ambao sheria inaukemea na kuukataza. Jambo, changamoto nyingine ni ushindani kutoka kwa benki za riba ambazo zimewafanya baadhi ya Waislamu kwa zile huduma wanazopewa kuwalemaza na kuona tabu kwenda katika benki za Kiislamu. Kwa hiyo benki za Kiislamu zina changamoto ya kuhakikisha kwamba huduma zao zinakuwa ni za hadhi ya juu na bora na za kuaminika, ili Waislamu waweze kutumia huduma hizo. Na jambo la tatu na la mwisho, japokuwa ziko changamoto nyingi, ni wateja wasiokuwa wa kweli. Wateja wengine sio wa kweli. Anakuja anasema mimi nataka kitu fulani, benki kisha approve kutaka kumpatia kitu hicho, baadaye anakuja kugeuka na kubadilisha maamuzi na vitu kama hivi. Wengine sio wa kweli wakati wa kuomba, wanaonyesha taswira ya kwamba wanaweza kulipa, kumbe uhalisia sio kweli, hawawezi kulipa wakishakopeshwa bidhaa na benki hizi. Na matatizo yake na balaa lake kutokea sasa mtu akashindwa kulipa, na kisha anakuja kuilaumu benki ya kwamba inachukua na kuuza dhamana yake, kumbe ni kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa mwangalifu tangu mwanzo kuhakikisha ya kwamba mali aliyouziwa kwa mkopo anaitumia vizuri, anapouza analipa mkopo, analipa lile deni kwa benki. Kwa ndugu yangu katika imani, hizo ni changamoto chache ambazo benki za Kiislamu zinakabiliana nazo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.